Ya kwamba nitatimiza. Labda uliahidi ya kwamba utatoa sadaka kanisani, ama uliahidi utatoa dhabihu, ya kwamba, ama ulisema ya kwamba utatoa fungu la kumi, ama ulisema utasupport kazi ya Mungu, maybe kujenga kanisa ama kununua viti kanisani, ama ukasema uliahidi utaweza kununua vyombo vya kutumika kanisani kama machines hivi, ama kurenew ama kurenovate kanisa la Mungu, na maybe ukafika mahali ukasahau, ukanyamazia hiyo shughuli, ukaifunga hiyo. Mungu anakuita siku ya leo mpumbavu. Mungu anasema ataharibu kazi ya mikono yako, na ya kwamba mwili wako utaharibika ni kwa sababu ya yale maneno yalitoka ndani ya kinywa chako, yamekurudia sasa, imekuwa ni sumu na imeanza kukula polepole, imekuwa ni kansa ndani ya mifupa yako, ni kansa ndani ya nyama zako, ni kansa ndani ya damu yako, inaanza kukukula polepole polepole, ni kama virusi inakukula polepole. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini ukiweza kuitimiza kiapo chako vile ulivyomwahidi Mwenyezi Mungu, anaweza kukutimizia haja ya moyo wako. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yes. Maisha yako yanaweza kubadilika ni kwa sababu ya wewe kuwa mwaminifu tu mbele za Bwana Mungu wako na kutimiza kiapo chako ambacho umeweza kukula na Mwenyezi Mungu na ukaweza kumwahidi ya kwamba utaweza kutenda. Tutaweza kuingia katika kitabu cha Waamuzi. Kitabu ni cha Waamuzi 11. Tutasoma huo mstari wa 30, 31. Waamuzi ni Judges. Judges chapter 11 from verse 30 up to 32. Maandiko yanasema hivi, nitasoma. Naye Yeftha akamwekea Bwana nadhiri, akasema kwamba wewe utawatia wana wa Amoni mkononi mwangu, kweli ndipo itakuwa ya kwamba kile kitakachotoka katika milango ya nyumba yangu kunilaki, hapo nitakaporudi na amani kutoka kwa hao wana wa Amoni, na kitu hicho kitakuwa ni cha Bwana, nami nitakisongeza kiwe sadaka ya kuteketezwa. Basi Yeftha akawavuka kuwaendea wana wa Amoni ili kupigana nao, naye Bwana akawaua mkononi mwake. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hapa ni mtu anaitwa Yeftha, anaweka nadhiri mbele za Bwana. Vita viko mbele yao, maadui wamewavamia, maadui wanataka kuwaweza, lakini akaweza kuweka nadhiri na Mungu, akamwambia ya kwamba Bwana, ninaweka nadhiri na wewe siku ya leo ya kwamba unisaidie hao watu ukaweza kunipea mikononi mwangu, ukaweza kuwaua mikononi mwangu, nisaidie, nipe ushindi juu yao, nami ninakuahidi ya kwamba nitakapokuwa nikirudi na amani, maana nimeshinda, chochote nitakachokutana nacho cha kwanza ndani ama katika malango yangu ninaporudi kwa boma langu, hicho kitu cha kwanza, haijalishi ni kitu gani, ama ni mtoto ama ni mke ama ni nini ama ni ng'ombe, hicho kitu kitakuwa ni chako, nitakutolea. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Hiyo story ukiweza kuisoma, maandiko inasema ya kwamba wakati alienda, Mungu aliweza kuua maadui mikononi mwake, Mungu akamtimizia. Naye aliporudi alikutana na binti yake, kitu cha kwanza. Na alikuwa amemwahidi Mungu nini? Chochote atakutana nacho cha kwanza atafanya nini? Atakitoa kama dhabihu kwa Bwana. Kwa hivyo binti yake aliweza kupeana hivyo. Akaweza kupeana ni kwa sababu alikuwa amefanya nini? Hakutaka kuitwa mpumbavu, alikuwa amefanya nadhiri na Mungu. Kwa hivyo unaweza kuona sadaka ya nadhiri jinsi inafanya kazi ndani ya maisha, iko na nguvu sana. Inaweza kukutetea, inaweza kukupigania, inaweza fanya Mungu akukumbuke wakati ambapo unaonekana umefinyiliwa na kusahaulika na uko katika mateso. Siku yako ya mateso, wakati unahangaika, unahitaji msaada, mkumbusha Mungu ama weka nadhiri. Hiyo ndio itafanya Mungu afanye haraka kuja kukuokoa na kukusaidia, akaweze kukupigania. Kama unataka kuwa mshindi katika vita vyako, basi jifundishe kutoa hiyo dhabihu ya nini?
Dhabihu ya nadhiri. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Jinsi mtu anaitwa Yeftha aliweza kufanya na akaweza kupokea ushindi juu ya wana wa Amoni, maana alienda kupigana nao. Na kama I'm very sure, kama hangeweka nadhiri na Mungu, kama hangeahidi Mungu ya kwamba atamtolea dhabihu ya kitu chochote cha kwanza atakachokiona, hiyo ushindi najua ya kwamba hangepata. Wangeenda labda wangeshindwa hivyo vita, wangeenda na wapigwe na waaibishwe. Lakini kwa sababu Mungu hakuacha waaibike, Mungu akawashindania, akawaua mikononi mwake. Basi akarudi na furaha na amani moyoni. Wakati alifika kwake, akakutana na binti yake, ndiye alikuwa mtu wa kwanza, ama ndio kilikuwa kitu cha kwanza alichokutana nacho. Basi akaweza kukipeana, akaweza kumpeana binti yake mikononi mwa Mungu. Na kupeana haimaanishi ati ni kupeana hivyo. Alipeana ili aende kuchinjwa, akuwe kafara kwa nyumba ya Mungu. Na alikuwa ni binti hata hajaolewa, hajazaa. Kisha yule binti akaomba ya kwamba apatiwe kama muda wa mwezi mmoja, akafanye nini? Akaweza kujulisha marafiki zake wote habari zilizompata. Kisha baada ya huo mwezi mmoja aweze kujipeana sasa, aweze kupelekwa kule ambako alikuwa apelekwe, kwa sababu alikuwa sasa yeye ni mali ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo tujifunze kupiganiwa ama kujitolea sadaka zetu za nadhiri, na tuweze kuona ushindi wa Mungu ndani ya maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tutaweza kuingia katika tena kitabu cha mwisho ambacho ni cha Zaburi. Zaburi ni 50. Zaburi ni 50. Zaburi ni 50 mstari wa 14 na 15. Mtolee Mungu dhabihu za kushukuru, mtimizie aliye juu nadhiri zako. Ukaniite siku ya mateso, nitakuokoa na wewe utanitukuza. Bwana Yesu asifiwe sana. Ati ya kwamba mtolee Bwana Mungu dhabihu za kushukuru, mtimizie aliye juu nadhiri zake, ukaniite siku ya mateso, nitakuokoa na wewe utanitukuza. Kwa hivyo dhabihu ya nadhiri ndiyo inafanya Mungu akuokoe siku yako ya mateso. Wakati unamuita Bwana, anakumbuka nadhiri yako uliyoitoa mbele zake. Basi anafanya haraka sana kumtuma malaika wake, anakuja kukuokoa ili ukaweza kumtukuza. Lakini Mungu akijua ya kwamba hautaweka nadhiri ama hautaweza kumtukuza, hana haja ya kukuokoa. Kama huwezi ukaleta faida katika ufalme wake, basi yeye hana haja na wewe, hana haja ya kukuokoa. Utahangaika tu kwa mashida, utakula shida tu, utakosa mtu wa kukuulizia, utakosa mtu wa kukusaidia, utakosa mtu wa kukupigania, utakosa mtu wa kusimama na wewe. Lakini kama wewe ni mtu wa kuweka nadhiri na Mungu na unaweza kuitimiza vile ulivyoahidi Mungu, basi I'm very sure na kuhakikishia ya kwamba Mungu utakapomuita siku yako ya mateso, hapo ndipo atakapokuonekania na utaweza kuona ushindi wa Bwana akikupigania na akikushindania ndani ya maisha yako. Mstari wa 5 unasema ukaniite siku ya mateso, nitakuokoa wewe na utanitukuza. Kwa hivyo wakati mtu uko mateso, kitu ambacho huwa kinasimama na wewe kinafanya mtu Mungu aharakishe sana na asiruhusu uweze kuangamia katika yale mateso, ni nadhiri ambazo huwa unasimamisha mbele zake. Kama wewe ni mtu wa kutoa nadhiri, dhabihu za nadhiri mbele za Mungu, basi jua ya kwamba wewe ni mtu ambaye huwezi ukashindwa hata maadui wakikuamkia saa 8 za usiku. Mungu atatumana msaada wake kutoka Yerusalemu, atakuokoa. Bwana Yesu apewe sifa. Yes, Mungu atakupigania. Wakati maadui watafikiria kwamba wamekuzunguka sasa, wamekuweza, hauna mahali popote pa kupenyea uweze kutoroka, basi hapo ndio Mungu ataingilia kwa sababu ya dhabihu zako za nadhiri, basi Mungu ataweza kukupigania. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tusimame kwa miguu yetu, ukaweze kupeleleza tu moyo wako, ni wapi ulikosea, ni wapi uliweza kumwahidi Mungu